Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Leo nataka tuzungumzie swala ambalo linasisimua na kuumiza vichwa vya watu wengi sana kwenye ulingo wa siasa. Hapa nazungumzia seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na uamuzi wake wa kukimbilia kotini kupinga hatua ya chama cha ODM kumuondoa kwenye kiti chake cha ukatibu mkuu. Sifuna anasisitiza kwamba alitolewa vibaya na anataka mahakama imrudishie haki yake. Lakini swali kubwa ambalo wananchi wengi huku nje wanajiuliza ni je, kweli kuna haja ya Sifuna kuendelea kupigana na ODM mahakamani au anapoteza muda wake bure? Na je, hatua hii inamsaidia kisiasa ama inamrudisha nyuma wakati ambapo nyota yake inazidi kung'aa sana hapa nchini? Ukweli ni kwamba Wakenya wengi sana hivi sasa wanamwambia Sifuna waziwazi, achana na ODM, toka huko kabisa. Wananchi wanahisi kwamba tangu ODM ilipokubali kushirikiana na Rais William Ruto na kuingia serikalini, chama hicho kilipoteza ule mwelekeo wake wa kutetea wananchi wa kawaida. Na kwa upande mwingine, Sifuna ameshakuwa mtu mkubwa sana kisiasa. Yeye sio yule mwanasiasa wa kushikiliwa mkono tena. Amekuwa na amekomaa. Watu wanampenda sana kwa sababu ya msimamo wake thabiti na ukweli wake. Ukiangalia pande zote, Sifuna na nguvu kubwa sana hivi sasa. Kule magharibi mwa Kenya anakotoka, vijana na wazee wanamuona kama kiongozi wao wa kesho. Cha kushangaza zaidi, hata kule kwenye ngome kuu ya ODM, jamii ya Waluo bado kuna wale wanampenda sana Sifuna kwa sababu ya uaminifu wake. Na sio siri tena, hata ndani ya familia ya mzee marehemu Raila Odinga, watu kama kina Mama Ida, yule dada Winnie Odinga wana uhusiano mzuri sana naye na wanampenda kama mtoto wao. Kwa hivyo msingi wa mazungumzo yetu ya leo unajengeka hapa. Kwa nini Sifuna ang'ang'anie mahakama? Kwa nini wakati wananchi wanamtaka afungue chama chake kipya? Chama chake kitampa uhuru kamili, kitamlinda na kitakuwa daraja safi la kumfikisha mbali sana kuongoza katika au kiongozi katika taifa hili. Hebu sasa tuiangalie kwa undani kabisa point 10 zinazoonyesha kwa nini kwenda kotini ni kupoteza muda na kwa nini kuanzisha chama chake utamfanya azidi kung'aa mbele ya Wakenya. Lakini kabla sijaendelea, naomba kitu kimoja, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, do that. Ukifanya hivyo utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Anaambiwa Sifuna kwamba
Sisi tumepata kijana, Mungu ametusaidia, Edwin Sifuna, tumesema yeye ndiye atakuwa ndume yetu mbele. Na seneta wenyu Godfrey Osotsi, mumeona mimi nimesimama imara nyuma yake, tunatembea na yeye Kenya mzima na Wakenya wamekubali yeye. Ile tu kitu nataka kuambia Mheshimiwa Sifuna kwamba mimi mlinichagua nikiwa ndani ya chama cha ODM, Sifuna ndani ya chama cha ODM, lakini tangu baba akufe, hii ODM imeonyesha sisi madharau, imeonyesha sisi madharau. Wamesukuma Sifuna mpaka juzi, hata koti ilisema kwamba walikosea kumsukuma mara ya kwanza. Koti inasema hivi, siku inafuata wanaitisha mkutano ati wanamtoa kwa kiti ya Secretary General. Mimi pia walinitoa na wakaongeza wakanichapa kule Kisumu. Simuliona? Sasa nataka ku advise hivi, na mimi nikirudi Nairobi nitakaa chini na ndugu yangu Sifuna nimwambie kwamba ODM imeoza. ODM imefanya nini? Hakuna haja ya kwenda kutetea hiyo kiti kule kotini. Wacha iende. Ifanye nini? Wangapi wanasema Sifuna asishughulike kwenda kotini? Hebu nione kwa mkono. Kwa sababu ODM imenyanyasa Waluhya, ODM imenyanyasa sisi baada ya kifo ya baba.
Na sisi tulikuwa tunafuata ODM, tulikuwa tunafuata Raila Amolo. Raila Amolo Odinga hayuko. Kwa hivyo we are not bound to follow ODM. And me, I'm talking as a senator. Na mimi nitatembea hii kaunti yote na Western mzima. Hatuwezi tukakuwa kwa chama ambayo inanyanyasa viongozi wetu, chama ambayo haina interest ya watu wetu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Sifuna, mimi nitakaa na wewe chini nikwambie mambo ya koti, wachana nayo. Mungu atatusaidia, tutapata nyumba ingine.
Okay, kwa Sifuna tuanze na ni kwa nini kwenda mahakamani ni kama kupoteza muda. Unajua kitu cha kwanza, the courts won't stop ODM. You know that's the truth. Tuna hiki kitu ambacho kinaitwa Political Parties Disputes Tribunal. Hawa tayari walisha rule. Umenielewa? Wao wenyewe walishasema kwamba mahakama ina haki ya kuadhibu au ya kudiscipline its members. So hata ukiangalia vizuri, judges hawata force a political party kuweka mtu ambaye kwa upande wao wanahisi hawamtaki tena, hawamwamini, hawampendi. It won't happen. Unanielewa? Yani hata mahakama leo hii hata ikisema, tuseme tu imesema kwamba ulitolewa vibaya au nini, wewe unadhani ni kwa nini Political Parties Disputes Tribunal walisema nendeni mkatengeneze wenyewe? Sawa, kuna namna haikufanywa kwa njia nzuri, but nendeni. Mwisho siku bado inarudisha mpira pale pale tu kwa viongozi wa ODM pale, unanielewa? Na wanasema tengenezeni kama nyinyi. Kwa kama mara ya kwanza wenyewe walishapeleka na koti ikasema nyie nendeni mkatengeneze vizuri. Ni nini nakuonyesha kwamba hata tena Sifuna wakirudisha kesi watasema okay, hata wakisema haikufanyika vizuri tena, what will happen? Ndo swali kubwa ambalo inabidi sasa tujiulize. So in short, the courts won't stop ODM, na mwisho wa siku bado watamsukuma nje Edwin Sifuna. Kitu cha pili, the party already fixed the process. Yani hata ukiangalia Sifuna tayari alikuwa ameshashinda ile raundi ya kwanza, kwa sababu ODM haikumpa nini, tunasemaga proper hearing. Sasa this time ODM nayo ikapitia Internal Dispute Resolution Committee, so wakawa wanaangalia hizo wakaangalia legal boxes zote na wakahakikisha kabisa wana maintain hiyo removal ya Sifuna na ikafanyika hivyo. So wao tayari washapitia process zote, washafanya kila kitu ambacho wanaweza wakafanya ili kumuondoa Edwin Sifuna. So hakuna kitu kingine hapa kinabaki. Hakuna hapa, hakuna cha Supreme Court ama wapi. Wao wenyewe walishaamua kwamba hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki. Hata akienda wapi hatumtaki. Sisi wenyewe tuna kamiti ambayo waga ina mambo ya discipline. Tushakaa chini, tushajadiliana, tushaongea, bwana, huyu mtu hatumhitaji tena kwenye timu yetu. Na wao wenyewe kadri siku zinavyozidi kusonga hawaonyeshi dalili za kutaka tena huduma za Sifuna kwenye chama. So wao wenyewe kila kitu washaweka hivyo hivyo ambavyo wao walikuwa wanataka. Lakini pia nataka niseme kwa Kiingereza kinasema ODM belongs to its top brass. Yaani kwa siasa za Kenya, chama mara nyingi ukiangalia vizuri ina wenyewe. Yaani ina watu fulani ambao yani kama wakikwambia haiwezekani haitawezekana. And kwa kila chama kuna key figures, key figures. Yani wale wakisema noma ni noma. Na hapa unaweza ukaona akina Oburu, akina Gladys Wanga, akina Junet na sasa hivi akina William Ruto hawezi wakakubali Edwin Sifuna na yeye na spidi yake na anachokifanya. Yani haendani kabisa na kina Oburu na hiyo ODM hiyo nyingine ambao wanataka kumfukuza ama ndo kabisa anataka kurudi. Unanielewa? Ya, haiwezekani. So ukiangalia hapo tayari kuna msumari ambao tayari ulikuwa ushapigwa kwamba harudi tena. Lakini pia tuzungumzie unajua kama ODM bado walikuwa na nafasi yake Edwin Sifuna, ofisi bado kungekuwaga na mtu tu akushikilia. Hey, he already lost the office. Unanielewa? Nataka muangalie kwenye hiyo angle. The party quickly replaced him na Catherine Omanyo na mliona as the acting, na ikatoka kwa acting na sasa hivi yeye ndo yuko pale. Sasa fighting in court jamani, haitamsaidia Haitamsaidia kabisa kufanya hivyo vitu vingine. Hawezi hata kuruhusiwa kuingia Chungwa House. Anaingia saa ngapi? But again, masuala ya kwenda kotini, Edwin Sifuna, mimi kutoka kwangu mimi naweza nikakwambia inafanya uonekane desperate. Ni nini baba? Ni nini una ni nini? Wewe mwenyewe ulishapata madini ya kutosha kutoka kwa mzee Raila. Unaonekana desperate baba, narudi kutetea. Unatetea nini Edwin Sifuna? Ni nini mnataka kutetea bado? Brand yako tayari ishakuwa, yani wewe brand yako ishakuwa kubwa. Ushakuwa mtu ambaye unaweza ukawa independent. Begging for courts, sijui nini hizi. Unapoteza muda, unapoteza, yani wewe panga mambo yako. Panga mambo yako kotini, muachane nayo. Naona uko na kina Caroli Omondi, mnaweza mkaa, maybe kuna kitu wanajaribu kufanya ambao pia tutajaribu kuangalia kwa nini wanaenda kotini. They have a reason. Hawezi kwenda tu kotini, sio watu wazimu. Yani watu kama Sifuna sio watu ambao unaweza ukaniambia hawana akili na wajua wanachokifanya. Wanajua wanachokifanya, ambao pia tutajaribu kuangalia kwa nini wanaisukuma hiyo story. But hapa washaamua wanarudi tena mahakamani.
Late last evening, we were made aware of the decision by the ODM party, NEC, purporting for the second time to remove Secretary General Edwin Sifuna from office. On the face of it, the decision bears similarities with the first one in February, unprocedural, unfair, and contrary to the party's constitution. After consultation with our legal teams earlier this morning, it has been decided to once again test the propriety of the purported ouster in the courts, because we are convinced it should suffer the same fate as the first one in February. End of statement. Unfortunately, we will not take any questions. Thank you very much.
Okay, tunasubiri kuona ni kitu kipi kitafanyika. But before niendelee, Sifuna, kwa upande wangu mimi naweza nikataka ukafungue chama chako. Yes, fungua tu chama chako. There is nothing wrong with kufungua chama chako. Lakini number 2, sio chama cha yule Caleb Amisi. Hiyo tumekataa. Yaani wewe sio mtu wa kwenda kwa chama cha Caleb Amisi. In fact, Caleb Amisi ndo anataka kwenda kwenye chama chako. Na kama Caleb hawezi akaachana na chama chake, aungane na wewe. Yaani akiwa na chama chako, watu wangapi waliungana na bado kila mtu ana chama chake, but lakini kuna main. So wewe Sifuna unataka kufungua chama chako na iwe main. I think that's one of the most important thing nilitaka kuambia Sifuna before hata niendelee kwa kuelezea ni kwa nini yeye starting his own party will make him shine. So Caleb Amisi nilimuona naongea hapa, na mimi sidhani kama anafaa kusikilizwa hata na Edwin Sifuna, as much as ni moja kati ya wale watu wazuri ambao walikuja na idea ya Linda Mwananchi na nini na vitu kama hivyo, lakini Sifuna huyu hapana.
Ile tashwishi niko nao ni kwamba watu wameona nikikuwa mstari ya mbele kusema kwamba Linda Mwananchi imeanza kupotoka, imepotoka kwa ile laini tuliiweka. Mimi kama mwanzilishi nimesema haikukua tuanze kusema kwamba tunajiunga na United Opposition. So nikaambia they do not understand the assignment. Assignment ni kwamba tungepeleka vijana na rallies vuguvugu, alafu liwe chama. Baadaye sasa muangalie ni nani, kwa sababu mnasema mnaenda kwa United. Who told you? Nataka nirepeat ile statement ya Sifuna. Who told you United Opposition will be united up to the ballot? Who told you? Yeah, usikuwe tu mtu wa kuangukia vitu. Hii siasa tumeona siasa mingi hii Kenya. Tulikuwa natembea NASA kidogo kidogo, wengine wakajitoa. Tukatembea kama Azimio, wakina Musalia wakajiunga na Ruto. The last minute wakaita earthquake. Tulikuwa na Kalonzo kidogo kidogo wakati wa kutoa Kibaki, Kalonzo ndo huyo akaenda kando. And they are the same players. So I'm telling you, who told you the united opposition will still be united, number one, and who told you they'll still be one term? Yeah? Who told you? Tusikuwe watu wajinga kwa siasa. Hii siasa tumeisoma na tunaijua. So ukikuwa mjinga hapo ufike huko alafu upate Kalonzo ndio deputy wa William Ruto, what will you do?
Ni siasa. Ufike hapo upate Rigathi Gachagua ametengeneza mkataba na William Ruto, what will you do? Tumeshasema wewe ni mmoja wa United Opposition, tena utoke tena uanze kujigambagamba huku nje. So you'll be wasting your time, your life, when you can think through na ujipange.
Haya, ni sawa tu wewe Caleb, ni sawa tu, but again, why Sifuna starting his own party will make him shine? Number one, watu tayari wanaipenda ile bold stand ya Sifuna. Kuna watu wana msimamo bwana, kuna watu wana msimamo na kuna watu wako tayari kabisa kupokea risasi kwa ajili ya vitu vingine ambavyo mwananchi anaweza akawa anakaa chini anaangalia anasema kweli huyu ndio kiongozi huyu, hata kama sio wa sasa hivi, wa siku za usoni. People already love his bold stand. Hii popularity ya Sifuna ili skyrocket baada ya kuikataa ODM mambo ya cooperation deal na William Ruto. Hizo principles watu wanazipenda kabisa, mimi nakwambia. Hiyo loyalty hiyo watu wanaona kabisa kweli ana msimamo na anaamini kabisa kusimama na watu na sio kwenda kusimama na watu ambao wanahangaisha watu. Unaona eh? So tayari ana kama pass fulani yani. Hiyo ni light ya green tayari ishawaka, nitakiwa kuenda. Watu number one, watu kama wanakupenda, that's it. Number two, unajua kuna Kiingereza tunasema ultimate boss. Ultimate boss. Yani instead of being an employee fighting the owners of ODM, imagine his own party, kitu ambacho kinaweza ikafanya. Yani yeye tu ana chama chake mwenyewe, anaweza akajitengeneza hata ajenda. Unaona, hataki hata hizo permission za kuongea, hahitaji si kuanza kubembelezana na watu ndo awe na political stand. Yeye mwenyewe ana uwezo wa kuamka tu asubuhi na akasema maandamano ni nzuri kwa sababu ya ABCD na mimi timu yangu inaisupport kwa sababu ya ABCD. Yani hivyo unaona Riggy G leo hii ana uhuru fulani wa ajabu, ana DCP yake, hata watu wakimtusi si mkabila si na, lakini ana uhuru wa top note. Yani in fact watu wana, yani anaweza kaa mbaya lakini watu wanamuelewa, wanamtambua kwenye hiyo direction ambayo yeye alichukua. Nisikudanganye. Nisikudanganye. Alafu tena Sifuna ana added advantage. Alisha capture ile kura za vijana. Yani kama kuna mtu tayari ashajiposition vizuri kuongoza movement mpya ya vijana ni huyu hapa Edwin Sifuna. Niambieni ni nani tena? Na vijana tu wakiamua, yani wakiamua, na alafu vijana wakiamua waga wameamua. Niamini. Na vijana tunaweza tukafanya makubwa kama tukiamua kukaa chini ya mtu au nyuma ya mtu. Tunaweza tukafanya makubwa sana. So mimi naweza nikakwambia kwamba Sifuna yuko vizuri sana, but again hii Linda Mwananchi Foundation, hii hapa tayari ilishamtengenezea platform nzuri na ikasha, yani hata tayari ishathibitishwa kwamba this is the way, huku anaweza akafanya vizuri zaidi. Umenielewa? Yani mimi ningetamani hata hiyo Linda Mwananchi ndio ibaki kama chama cha Sifuna. Yani kama ikiwezekana. Yes, there is nothing wrong. Tayari hata ishatoka hiyo. Watu wanaifuata na watu wanaikubali na inaweza ikaleta masses. Yani watu wako tayari kabisa kupokea hiyo Linda Mwananchi na ishajulikana. There is nothing wrong. Hiyo hiyo aende nayo hiyo Linda Mwananchi. Hiyo hiyo aende nayo hiyo, asijaribu kufanya kitu kingine. Lakini hata angalia hapa Nairobi. Leo hii hata akitarget nafasi hapa Nairobi anapiga, anachukua. Na aanze, yani ndo chama chake. Nielewe, yani ndo chama chake na anaweza akafanya chochote ambacho anataka. Sifuna anaweza akafanya makubwa sana, mtazamaji wangu. Anyway, before nimalizie, hapa Double Updates tumekuwa tukiungana, tunakuja pamoja, tunajinyima, tunachanga kidogo kidogo, 100, 50, 20, 10, 5, shilingi 1. Tunaenda tunawasaidia watoto yatima, watoto walemavu. Kuna watoto wetu ambao waga tunawasaidia hapa Nairobi ambao wali request kama inawezekana basi tunawatafutia kitu kidogo, hizi shoppings nini, unanielewa? Na tulishafanya hivyo, nyinyi mlinituma, na nilishaenda pale nikawapelekea vile vitu ambavyo nyinyi wenyewe mlinituma.
Na ikawa vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa Nairobi hawa watoto wetu bwana tushafanya vizuri na tuko sawa. But again nina update ya Mama Emma ambaye pia alituomba oxygen, madawa zake, transport ya kwenda kufanya inaitwaje hii? Inaitwa mbona kama nasahau jamani. Dialysis, yes, nimekumbuka dialysis. Yeah, yeye na yeye pia tulishamsaidia mlivyonituma nikaenda pale tukawasaidia. So I think next stop nataka tutoke Nairobi kidogo sababu tushasaidia sana watoto hapa Nairobi. So anybody ambaye anatoka, nilitaka this time kwenda Machakos, sijai kupanda huku juu. Yeah, nina request nyingi kutoka sehemu zingine, but again nilitamani sana kwenda Machakos, Kitui, maybe Makueni, Ukambani. Nilitaka kwenda Ukambani. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa ana namba, ana details za maybe children home, maybe ana watoto yatima ambao wako sehemu fulani wanataka usaidizi, sisi tuko hapa each and every month tutakuwa tunafanya hivyo mara moja moja. Ehe, at least bwana tunapiga story, upande mwingine tunasaidiana kidogo kidogo sehemu ambapo tunaweza. Tumeshafanyaga projects nyingi sana, but nataka tuende 47 counties na tutakuwa tunafanya hivyo. Mungu akitupa uhai, akitupa uwezo, tunasaidiana kidogo, tunashika pale, tunashika huku, hivyo hivyo polepole, na watoto wetu na wao wanapata kitu apart from hii kazi ambayo tunafanya hapa, angalau pia mtaani bwana tunarudisha mkono, then everything is gonna be all right. Asanteni sana, may God bless you. Tuendelee hivyo hivyo, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.